Ukweli ni kwamba upo karibu nao sana, lakini usichokijua ni kwamba wao hawako pamoja na wewe. Kwa hiyo wanachokisubiri uteleze tu kidogo, wapate kukusema, waseme kwamba walikwambia na umekuwa haushauriki kwa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakikushauri, mambo ya msingi. Sasa hili lisije likakutokea tena, au kama halijakutokea basi jipange lisije likatokea kwako, maana madhara yake ni makubwa sana na inaweza likakuathiri pia kisaikolojia. Hapa nimekuletea ramani nzuri sana. Kabla ya kutengeneza mazingira mazuri kwao, waone kwamba uko pamoja nao, basi jitengenezee mazingira mazuri wewe kwanza, ili hata baadaye wasipate sababu za kukusema vibaya, kusema kwamba walikushauri au walikuambia. Hili jengo hapo utatumia jumla ya tofali 2500 za blocks, lakini pia bati 90 za futi 10 na mbao za kenchi ni 150. Na hapa jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self na vyumba viwili ni single single. Ndani humo kuna choo cha public, lakini sebule kubwa yenye nafasi tu ya kutosha. Vile vile kuna dining area kwa maana sehemu ya kulia chakula, lakini kuna jiko na store. Na hili jengo lina milango miwili, mlango wa mbele wa jengo na mlango wa nyuma wa jengo. Mlango wa mbele wa jengo ni mlango ambao unasimama eneo la sebuleni, kwa hiyo utaingia kupitia sebuleni, lakini mlango wa nyuma wa jengo hili utaingia kupitia jikoni. Sawa, ni jengo ambalo ni simple sana, halina mambo mengi kwa sababu hata upana wake lina upana wa mita 9.6 na urefu ni mita 9.6. Kwa hiyo limebalance. Sio jengo kubwa sana kwa urefu na upana wake, lakini ndani lina vitu vyote vya msingi ambavyo vinatakiwa kuwepo katika nyumba yoyote ile pale ya kisasa. Sawa, hapa nimekuwekea idadi tatu muhimu kwa maana idadi ya tofali, bati na mbao za kenchi. Na nimekuambia tofali ni 2500 za blocks. Ila kama utatumia tofali za kuchoma, hapa utatumia jumla ya tofali 8000 peke yake za kuchoma. Na kwa idadi ya tofali za kuchoma huwa tunaweka idadi ya kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka, kwa sababu tofali za kuchoma huwa zina tabia ya kupasuka au kuvunjika vunjika. Na ndio maana nimeweza kukutajia tofali jumla ya 8000, lakini tofali zitakazotumika ni tofali 7500. Tofali 500 tunafidia zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka pasuka, kwa sababu kwa hesabu ya idadi ya tofali, tofali moja ya block ni sawa na tofali tatu za kuchoma kwa ujenzi of course. Kwa hiyo hilo unatakiwa kulijua, na ndio maana tunakwambia kwamba jengo ambalo utakalotumia tofali za bloko 2500, basi tofali za kuchoma utatumia tofali 8000, kwa maana tofali 7500 ndizo ambazo zitakazotumika kujenga. Tofali 500 zitakuwa za kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka pasuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hautajengea vipande vingi. Sawa. Na pia nikukumbushe ya kwamba WhatsApp yako sasa unaweza ukaitumia kwa manufaa zaidi kwa kutazama ramani pale ambapo utakapokuwa unahitaji kutazama ramani, basi unaweza ukaziangalia kupitia WhatsApp. Inakuwaje? Iko hivi. Namba hii unaiona chini hapo mkono wa kulia inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo cha kufanya, tutumie message WhatsApp, tuandikie neno niunge. Sawa, wewe andika neno niunge, tuma neno niunge kwa namba ya WhatsApp hiyo hapo. Ukishatutumia hiyo message, tutakupatia link ambapo kupitia hiyo link wewe utakuwa unaingia katika chaneli yetu moja kwa moja na kwenda kutazama ramani zaidi. Muhimu tu ni kubonyeza neno follow ili sasa isije ikakupotea, kwa sababu kuna muda kama hujabonyeza neno follow au hujafollow, ukishaondoka tu na yenyewe inaondoka. Sasa ili isiondoke, unabonyeza neno follow. Ukishabonyeza neno follow, basi utakuwa unaitazama kila tunapokuwa tunakuwekea ramani humo. Na kumbuka kila siku tunaweka ramani mpya. Kwa hiyo kama utataka kujifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na ujenzi, basi hiyo itakuwa ni sehemu nzuri zaidi kwako. Lakini kama utataka kujifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na ujenzi kwa kutazama ramani tofauti tofauti, ni nzuri sana, kwa sababu siku ambapo utakapoamua sasa ninataka kujenga, unakuwa na machaguo mengi sana ya kufanya au machaguo mengi ya kuchagua wakati wa kuanza ujenzi, kwamba mimi ninataka hii, ninataka hii, ninataka hii, ninataka hii. Inakuwa ni nzuri sana. Na niwakumbushe tu ya kwamba YouTube pia tunapatikana na tunaweka videos nyingi sana. Kwa hiyo kama unatumia YouTube pia hakikisha umetutafuta huko kwa jina la Makazi Mpanda, lakini pia umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kila tunapokuwa tunaweka video zetu huko uwe wa kwanza au uwe sehemu ya watakaokuwa wakizipata video hizo mapema sana na kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya ramani za nyumba. Mitandao mingine yote tutapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, na tunahakikisha ya kwamba huduma ya ramani za nyumba tunakufikishia kokote uliko. Karibuni sana na asante kwa kunisikiliza.